Nadhani kila mtu alikuwa anajua kwamba mimi na kila mtu alikuwa anajua kwamba kuna wimbo na Ali unahitajika. And it's been a while nilikuwa natamani sana kufanya wimbo na Alikiba and ni kama dream come true. Alikiba nilikuwa namsikia toka nasoma huko and he's been doing very well, of course, king kama unavyojua, and to me nampenda sana na I've been a fan of him for a while now. And hivyo hivyo kwa Jux, ni mwanamuziki ambaye namkubali na ule wimbo sikuwa najua mtu mwingine ambaye angeweza kufit pale. So as if you ask me, to me this EP is a dream come true kwa sababu kuna collabos za wasanii ambao nawakubali na waheshimu sana. At the same time kuna kazi zimefanyika na watu wenye talents kubwa, producers, of course kuna waandishi na executive producer, bado kuna Hami B director na vitu vingine vyote. So to me I really appreciate the whole thing, especially you guys. Waga mara nyingi waga tuna waitaga kama hivi mnafika, na nashukuru kwa kuja kwa jambo langu, nawapenda sana. Thank you for coming and I appreciate for your love and support.
Maua, hatujasikia sauti ya mtoto wa kike mwenzako kwenye EP yako, labda watu kama kina Ruby,
Yeah, naheshimu kazi ya kila mtu, lakini kama umefuatilia vizuri siku mbili nyuma zilizopita, Dija from Nigeria alikuwepo hapa. I'm shooting a I've been nimeshoot video naye.
Nazungumzia kibongo bongo.
Yeah, Kibongobongo shafanya collab nyingi sana. Shafanya collab na Grace Matata, Vanessa Mdee, and of course kuna collab za THT zile za projects za marehemu Boss Ruge. And of course I'm open to work with anyone ambaye angeweza kujump in a collab with me. So yeah, mpaka ufanye collab na mtu ni lazima uwe na wimbo wa kufanana na huyo mtu.
Okay, sawa.
Yeah.
Hata labda kuja kushow love leo kwenye uzinduzi wa EP yako
Yeah, wapo niliowaalika, lakini kuna wengine ambao hatuna pia ukaribu sana, lakini
hawajaja makusudi tu.
I'm not saying kwamba hawajaja makusudi. Pengine kulikuwa kuna, lakini waliofika pia ni wa muhimu na wapenda, na hata wasiofika pia nawapenda, kwa sababu sio kwamba hawakufika hawana mapenzi. Wana mapenzi kwa sababu wame nini, wananifuatilia na wananikubali and they love me. Everybody loves me and I love everyone. So yeah.
Hata mmoja ungemention labda kuinvite leo,
Wewe unataka nini lakini? Unanitafuta, kuna kitu unanitaka?
Maua,
Okay, Maua, tell us a funny story ambayo labda pengine wakati unaandaa hivi kuna namna labda ni story fulani ambayo ukiikumbuka unasema da, hii moment I say.
Eh? Kuna moments nyingi sana. Moments ni nyingi sababu nyimbo ziko 7 mule. Of course kila nyimbo ina moment yake. Na obviously zipo, lakini sasa umeshaniuliza fast fast hapa kama vile zimepotea zote, lakini zipo.
hata studio session ile.
Studio sessions of course. Kuna nyingine zina muda mrefu, kuna nyingine zilipotea ma files, nyingine zikaja zikarudi, nyingine zilikuwa zina una mtu haupati feelings vizuri, sababu unajua kuna wimbo unaweza kuwa una maumivu sana alafu wewe mwenyewe uumii wala nini. Unataka utengeneze ile feeling ifike. So, yeah.
Hiyo ni wimbo
Tunataka kusikia labda nyimbo ya kwenye EP yako, nyimbo ambayo pia anaipenda sana mama yako, nyimbo gani?
Mamangu anapenda nyimbo ya Alikiba. Yes, lakini babangu anapenda wimbo wa Falling in Love. And at the same time, wadogo zangu, the rest of the families wanapenda Never, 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 Never Ever. And yani kila mtu anapenda wimbo wake, na kama ulivyoona pale kila mtu pia akachagua wimbo wake. Most of the people pia wamependa Vimba. Yeah, it's a full thing yenye iko complete.
Sawa.
Yeah.
Kwenye historia ya Maua Sama, Mshua kidogo amekuwa ni mgumu kusupport.
Yeah.
Yaani amekuwa kidogo yuko nyuma. Sasa hivi nimekuwa surprised kusikia kuna ngoma anaipenda kwenye EP. Na tunatamani sana kufahamu kwenye kilichofanyika kwenye short film. Wazazi waliotumika ni wazazi wa Maua Sama.
Amna, sitaki kuongea sana, utaona vitu vingine kesho. Lakini babangu mimi ananisupport sana siku hizi. Mwanzoni sio kwamba alikuwa hataki kunisupport hiki hivyo, ila alikuwa haelewi direction nataka. Yeye alikuwa anataka mimi niwe professor, nimalize chuo, nije kuwa mtu fulani. Lakini at the same time alikuwa ana vision ya mtoto wake sana anataka kuwa, lakini mimi nilikuwa na vision yangu. Lakini sasa hivi ananisupport, of course miamala inasoma, lazima anisupport.
Acha.
Yeah.
Umeipenda hiyo?
Oh, Mshua Mtonyo umemshawishi ameingia kwenye line.
So tu hata ingekuwa ni wewe mwanao vipi kila siku titi message. Yeah, obviously.
Uhakika.
Sawa.
Yeah, uhakika upo.
Sawa, natamani sana kufahamu umakini ulionao Maua unazidi kuwa juu kiasi ambacho ukifanya mistake popote sasa hivi shughuli unayo.
Kweli eh?
Natamani kufahamu umakini unaouongeza kwenye kufanya kazi zako na hasa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, maana huko ndio rahisi sisi kuwa nasi.
Ni kweli mimi huwa napenda sana kuzingatia good things for my fans, na kutoka ninavyoanza mpaka leo nimekuwa ni mtu wa kuwashibisha good things, good music, good contents and everything. So I'm very careful kuhakikisha brand yangu inabaki juu. At the same time na I'm very careful with whatever it is that I'm feeding my fans. That's why I'm very private but not secretive. And sina siri lakini niko private.
Sawa.
Yeah, kwa sababu kuna vitu huwa napenda kuchagua like hiki nikipeleke, hiki not, lakini sio kwamba I don't love my fans that much to show them everything, but I just love to be private but not secretive. At the same time, I love the way wana support kazi zangu. I love the way wananipokea each time I come back, each time I give them anything, wao wamekuwa ni watu wa kupokea tu, so yeah.
Sure. Umetumia kauli nzuri sana. Hauna siri lakini
Leo Mwana FA hajatokea kwenye jambo lako muhimu sana, imekuwaje?
Yeah. Yupo kwenye jambo muhimu zaidi kwa sababu wanamuweza ni watu muhimu zaidi.
Okay, tulishindwa labda kuarrange time ambayo atakuwepo.
Oh, yeye ndo alikuwa anasimamia the whole thing behind huku nyuma. Kwa hiyo mimi to me he's here. Lakini I know kwamba yupo kule lakini moyo wake pia uko hapa. I know he loves me and he my brother.
Ukirudi
Yeah, so I'm good.
saizi uweze ukalia brother, no, unajua pale at least ungekuwepo, ingekuwa
No, why? Hapana, mimi I'm grateful. I'm always grateful. Labda ndo maana kila siku Mungu anazidi kunibariki. I'm grateful for him. I'm grateful for everyone who supports me. I'm grateful for you guys. Lakini at the same time, labda nimwongelee tu Mwana FA kama baba wangu. At the same time nimwongelee kama mtu ambaye amenifanikisha mimi kusimama hapa na hizi all this mic, and I feel like a queen already.